Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam Omary Kumbilamoto amesema serikali ya awamu ya sita ipo bega kwa bega na wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini Tanzania na kuhakikishia ulinzi na usalama wa mali zao ili waweze kufanya uwekezaji wenye tija kwa maslahi mapana ya taifa. Akizungumza na wanahabari wakati wa uzinduzi wa mradi wa nyumba za kisasa uliopo Masaki jijini Dar es Salaam, amesema anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufungua nchi kimataifa na kuhakikisha hali ya usalama nchini inaongezeka na kuvutia wawekezaji.
Kama serikali nichukue nafasi hii ya kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujio wake umefungua nchi kitaifa na kimataifa. Kabla ya yeye tulikuwa hatuna mfumo huu wa joint venture. Hiyo lazima ikumbukwe. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni swala namna gani tunawalinda hawa wawekezaji. Kwanza tumepewa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kusiwe na urasimu katika kuhakikisha kwamba mikataba pamoja na vibali vya ujenzi na kuwasaidia wawekezaji. Hilo tumelipanga vizuri. Lakini swala la ulinzi na usalama liko vizuri sana, ndio maana unaona sasa hivi wawekezaji wengi wanazidi kujitokeza, na nimefurahi na nimefarajika kuona Watanzania wazawa akiwemo kakaangu Jeda hapa naye ametia mkono wake katika project hii, na nimefurahi kuona ni jengo la kisasa, na mimi ndo mara yangu ya kwanza kuliona kwa sababu inaonekana kabisa view ya bahari ukiwa maeneo yote unaipata. Kwa nipongeze management na niwaombe wadau wengine waweze kujitokeza. Tuna maeneo mengi kama nilivyosema, jiji la Dar es Salaam muda si mrefu tutatoa mwelekeo wa namna gani sasa viwanja vyetu vinaenda kukodishwa. Kwa hiyo nitoe ruksa kwa watu wote wajiandae kuja kupokea au kuchukua fursa ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana, ameifungua nchi kimataifa na wawekezaji kama hao wanakuja. Lakini katika project hii itazalisha ajira mpya ndani ya hili jengo. Kwa hiyo hilo nimefurahi kuliona.
Proudly kabisa tunakuja hapa kwa sababu mnaona nyinyi wenyewe, ina maana investors confidence imerejea kwa kasi kubwa, eh? Imerejea kwa kiwango cha lami. Sisi hatuna maneno mengi ya kuweza kuzungumza, lakini tunataka mradi wetu wenyewe uzungumze. Kama mnavyoweza mkaona ule mradi wetu pale, mnaambiwa height yake tu ni 3.5. Maana yake ni nini? Investment imeongezeka pale. Lakini sisi je, tumefanya nini kwa add value? Sisi hata bei zetu kwenye landmarks kama hizi na kwa eneo tulilopo, ukiangalia bei yetu na scheme of payment haifanani na mwingine yote. Na nirejee kwa dada yangu kama alivyosema pale kwamba around Tanzania mpaka mimi nikakubali kuingia kwenye mradi kama huu, hatuna kitu kama hiki. Kwa hivyo ndugu wanahabari, najua hamna dogo, lakini naomba tufanye reference kwenye mradi wetu huu unazungumza wenyewe kuliko maneno yetu. Asanteni.
Sisi wa Tanzania ambao tunapambana huko kwenye jua and all that, tunapata nafasi pia kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo hii ni kutokana na kwamba milango imefunguka kwa wawekezaji, lakini sisi hata pia sisi ambao ni wakazi ama wananchi wenyewe pia tunapata nafasi.
The government policies have been very favorable. The investor climate is very good in Tanzania. That is one of the reasons that people want to invest in Tanzania, mainly Dar es Salaam, and the Chinese investor, Mr. Xiong, Ms. Tilo, they have started investing here. So the projects are coming pretty well. Investors are taking it very friendly. The rate of ROI is very good. So I think it is a good time to invest into the projects in Tanzania and into the properties, and the real estate market is pretty good. So I would seriously like to thank government for all the support which they have given to create that kind of environment that investor confidence is so high.
Hello everyone, my name is Nema Alois, aka the TV Sweetheart, and today I had a privilege to be part of this beautiful launch. I like first of all to thank my government to provide this opportunity for investors to come and invest in such a prime area and giving opportunities to so many Tanzanians and foreigners to come invest in our country. But also I urge my government to provide more prime areas to local investors, to foreign investors, all of us to get opportunities to come and invest in our country. As a businesswoman who is in the beauty industry, this is like the right opportunity for me to get such a luxurious apartment, which I can actually turn into a business opportunity later on.